Mimi ni Songa Songa. Mi nikiongea, unajua watu wanasemanga kuna makatalis. Kuna makatalis. Mtu anasema tuendeni na waendi. Tuendeni na waendi. Unaona? We kazi yako ni kusema tuende na ufanyi. Unaona? Wale watu wanajua wanaogopa. There is no need kukuja kwa media kuongea kila siku. Watu wakisema tuende kwa barabara, saa hii ni sawa, hakuna risasi watu wanapigwa. Hata ukienda kwa barabara upigwe, kwani utakaa milele na milele? Eh? Wewe unaogopa utaacha bibi, unaogopa utaacha mtoto, utaacha mama yako. For example, unaenda, hujaenda na unarudi kulala njaa kwa nyumba yako. Wewe hujaenda na mtu alienda, akirudi bado unaniomba 10. What is that? Mimi najua right yangu. Hiyo the reason why mimi naendaka kwa barabara. Nataka kumwambia Wakenya, wacha kukaa kama Nabongo Mumia. Wacha kukaa kama Nabongo Mumia bwana. Wacha kukaa kama Odera Kang'o. Hiyo ndio the reason why ukisoma historia vizuri upati kama Wajaluo tuliapply vizuri sana masaa ya colonies. Unapata Nandi because wali resist. Unapata Dedan Kimathi, watu wa Central, because most of them wali resist. Lakini kuna wengine huwezi pata. Tunataka tukae kama Koitalel Arap Samoei. Tunataka tukae kama Samori Tua. Tunataka tukae kama huyu nani, Dedan Kimathi. Utakaa kama uko kwa nyumba yako. Utakaa kama uko kwa nyumba ya mama yenu. Wewe ulimaliza shule, utaki kwenda kwa barabara na bado unaangalia mama yako. Mama ndiye anaenda na pesa kibarua, anaoshea manguo, mama anaenda anabeba takataka. Wewe miaka yako uko na 20 years, ulimaliza shule, umeweka matako chini. Mama aende alete mboga ukule. Wanaume wanapigania nje, wewe umekaa chini. Hadi risasi itakushika. Risasi itakushika hata mbele ya mama yako mahali umekaa hapo. Utakaa muoga hata mtu akikuja kupiga mama yako bado umenyamaza tu. Nataka kumwambia Wakenya hivi. Usiangalie kitu ni rahisi, usiangalie kitu hivyo. Usione kitu ni rahisi. Na hata kuna math, kuna kitu inaitwa math topic, algebra. Algebra ya kwanza una remove the bracket. Ndio uanze kupiga maths. Ndio uanze kufuata BODMAS. Remove the bracket. Bracket ya kwanza ku remove ni akina Oscar Sudi.
Hapo sasa.
Bracket namba 2 ku remove Kimani Ichung'wah.
Hapo sasa.
Bracket namba 3 ku remove ni Osoro.
Kisii.
Alafu tukisha remove hao wote, tuna remove the bracket, tunaangalia BODMAS.
Unasukuma hero.
BODMAS. Tumesha deal na letter B, hiyo ni bracket, tumesha remove. Alafu tunaanza na off. Tukishaanza off tunajua hiyo ni multiplication direct. Off inaenda na multiplication ni Ruto.
Hapo sasa.
Ruto ndiye off.
Zakayo.
Tukisha deal na Ruto, kila mtu ameenda. Hakuna mtu atatutabaki naye hapo kwa table.
Zakayo.
Kitu unakuja hapo unasema unataka kukaa na mtu chini kufanya nini?
Alafu tuna divide.
Kila mtu umeshapewa exam.
Hatuna ofisi ya kukaa.
Uko na exam kwa mkono. Zetu uko naye. Lokute uko naye. Anza mtihani. Mtihani yetu ku remove the bracket. Oscar Sudi, Osoro, Kimani Ichung'wah wote home.
Mapema ndo best.
Alafu tuna deal, tunabaki na maths ikikaa open hivi. Fanya mambo yako vile mwalimu alikuambia, Ruto must go.
Kabisa.
It is time for everybody to participate.
Kabisa.
Mwalimu ameshatoa bracket. Bracket imeshatolewa ni watu wa Gen Z na huyo ndio mwalimu. Sasa mtoto fanya math. Toa Ruto. Yani methods ni mingi vile unaweza toa Ruto. Kama ni ngumu, Kuna vitu zingine tutatumia. Hata hii Safaricom niliona last time walikata network. Masaa watu wa Gen Z walikuwa wanamwambia watu, watu wanakuja wameita reinforcements, walikata network. Kitu wajue. Nataka kumwambia watu wa Safaricom, vile mimi natumia data ni tofauti na vile mama yangu anatumia data nyumbani. Kwanza mama yangu hajui mambo ya Twitter. Mtu ako na 50 years and above na ako nyumbani, anaenda Twitter, anaenda TikTok kufanya nini? Yeye kitu anaweka credit, pigia Kennedy Songa Songa peke yake. Na mimi nataka kuingia TikTok live. Mimi nataka kuingia Twitter. Mimi nataka kuingia Facebook. Mimi nataka kufanya chochote. Alafu Safaricom inacheza na sisi, tutatumia Airtel. Si mchezo.
Kabisa.
Mkaukiwe.
Kweli kabisa.
Wakianza mambo ya kuungana Ruto, tunaenda kwa Airtel.
Kabisa.
Telkom pia iko.
Ya mwisho sawa.
Kwanza tutaenda nazo Tuesday.
Ya mwisho nataka kumwambia fathers wa Catholic. Mimi ni mtu wa Catholic. Wali disappoint mbaya sana. Mcatholic anaenda kwa Ruto kufanya nini?
Kufanya.
Hiyo ndio reason why nasema Waislamu. Nani aliona Muislamu pale hata moja?
Hakuna.
Mimi wacha niseme tu kwa sauti. Nani aliona Muislamu kwa nini? Kwa mkutano ya Ruto na mapasta?
Hakuna.
Nani aliona Muislamu?
Hakuna.
It means Waislamu wako sawa, wataki corruption. Mimi ni Mchristian lakini na support Waislamu. Christian all the ways tunaumia. Mpaka saa hii Waislamu pia wanaumia, wangekuja kwa maandamano. Yaani Christian akiona tu pesa kidogo na kuna njaa iko juu, mpaka pastor kuna njaa kuliko kondoo. Kama kondoo anakupea sadaka na wewe hakuna siku unapea kondoo kitu. Masaa walikuwa naenda pale kwa State House. Waliuliza nani? Waliuliza nani kwa church?
Waliuliza nani? Wanaenda kuongelelea nani?
Waliuliza peke yake. Na mimi najua State House wewe enda na utoke bila pesa. Walitoka na ngapi? Walitoka na ngapi?
Enda kazi.
Anaenda naye peke yake. Mimi ningemwambia Pope, ule pastor, ule father wa Catholic alienda State House, afukuzwe mbio.
The devil.
Atoke mwenyewe.
Afukuzwe.
Huo ni msaliti.
Alafu unapata kama Ruto anaogopa kanisa ngapi? Mbili.
Lucifer.
Mimi ninajua mahali watu wanasema kweli kanisa ngapi? Ruto hajawahi enda kwa hizo kanisa. Ruto hajawahi enda kwa kanisa ya Pastor Ng'ang'a. Ng'ang'a anamwambia kwa kweli.
Sasa.
Ya pili, Ruto hajawahi enda kwa Pastor Ezekiel.
Hapo sasa.
Hataenda. Jaribu kwenda kwa Ng'ang'a, Ng'ang'a atamwambia Wakenya wanaumia. Asante.